Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kipindi cha Morning Glory asubuhi ya leo, siku yetu ya Ijumaa. Kabla hatujaendelea na tuombe kwanza. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mtakatifu sana, uishie mahali pa juu, tunakubariki na kukutukuza kwa sababu wewe peke yako Mungu ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Baba yetu. Asubuhi ya leo tunazo sababu tele za kukushukuru, za kukuhimidi kwa sababu umetupa uzima, umetupa afya. Asante kwa sababu si kwa uweza wala kwa nguvu, lakini kwa neema yako peke yako tumeiona siku ya leo. Jehova, tunakubariki, tunakukaribisha tena katika kipindi hiki, ukawe pamoja nasi, ukatutangulie, ukaseme na maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ukatusemeshe na kutuelewesha na kututafsiria yale ambayo hatuelewi. Bwana, tunakukaribisha katika jina la Yesu. Amen. Amen. Karibu sana mtazamaji katika kipindi chetu cha Morning Glory, na asubuhi ya leo tunataka sana kujikumbusha kwamba majina yataitwa. Je, jina lako litakuwepo? Je, wewe utaitwa? Taito yetu inaitwa hivyo, majina yataitwa. Je, utaitwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5. Nayo imeandikwa hivi. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza, lakini mstari wetu wa mkazo utakuwa mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha. Mstari wa pili huo, uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo sana na kutubu. Yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Mstari wa 4, lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Mstari wetu wa 5, yeye ashindaye atavikwa hayo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu hapa linatukumbusha jinsi ambavyo Yesu anatamani kuyaita majina yetu mbele za Baba yake na mbele za malaika wake. Tunapokuwa na wiki hii, tunapoimalizia wiki hii ya Pasaka ya ushindi, yani kushangilia kwa kufufuka kwa Yesu Kristo, ushindi ambao Mungu ametupa kupitia kufufuka kwa Yesu Kristo. Roho Mtakatifu hapa anatukumbusha tusijipweteke. Ushindi ndio tumeupata, lakini tunasherehekea mambo ya kimwili zaidi, au mambo tunakwenda kanisani, tunaweza kufanya haya na yale, lakini tukae tukikumbuka kwamba je, majina yetu yapo katika kile kitabu? Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka pia Yesu alipokata roho akasema yote yamekwisha, akasema yamekwisha. Tumepata msamaha, tumepata ukombozi na tumempata Yesu katika maisha yetu. Na Yesu anapotamka kwamba majina yetu yameandikwa katika kitabu cha Mungu Baba, ili kwamba aweze kutukiri mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 29, hebu tusome hapo pia, tuna neno hapo linaweza kutukumbusha pia. Paulo anaeleza vizuri kwamba Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 29 anasema, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kabisa hapa Paulo anaanza kufikiria mara mbili, anajiuliza swali kwamba kujitathmini ni neno zuri zaidi. Anajitathmini kwamba mambo tunaweza kuyafanya, mambo tunaweza kuyahubiri, lakini mara nyingine tunaweza kujisahau. Unajua jambo hili Roho Mtakatifu analikumbusha kanisa. Ninaamini kwamba wewe unayenisikiliza, hili sio swala hasa la mtu ambaye hajaokoka. Mimi ninaamini kwamba ni la kanisa, kwamba Yesu ameshatusamehe dhambi. Tumefanya kazi, sio askofu, sio mchungaji, sio mimi, sio mtu wa kawaida. Lakini swali linakuja bado. Je, bado tuko kwenye kitabu? Unajua tunapofanya kazi katika mashirika mbalimbali kunakuwa na payroll. Ile payroll ya mshahara au ya mwisho wa mwezi, unajua kwamba au mwisho wa wiki kwamba utapata ujira wako. Lakini sasa sisi ujira wetu uko kwa Mungu ile siku ya mwisho, kwamba majina yetu yako kwenye payroll ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni swali la kujiuliza. Inawezekana kwamba wewe ni askofu, wewe ni mtu unafanya kazi, wewe una cheo, wewe ni mtu wa chini, lakini bado kama tumemwamini Yesu Kristo na kufanya kazi zake, tukumbuke, tujikumbushe kabisa kwamba majina yetu yawe yameandikwa katika kitabu cha uzima, kitabu kile cha Mungu. Katika kanisa hili la Sardi kulikuwa na watu ambao walikuwa wanajihesabia haki, kulikuwa na watu ambao wako hai, wanafikiri kwamba wako hai, wanaendelea mbele, lakini kumbe walikuwa wameshajisahau, wamesharudi nyuma. Ndio maana anawaambia kwamba unafikiri kwamba uko hai lakini umekufa. Anamkumbusha tena kwamba kuna nyakati fulani fulani ulikuwa unapokea, ulikuwa unaweza kufanya vitu. Ukisoma vizuri, ukirudia tena hii sura ya 3 na mstari wa kwanza mpaka wa 7, wa 6, utajua kabisa kwamba Yesu anaendelea kulikumbusha kanisa, analiandikia kanisa ambalo limekwisha mjua Kristo, ambao tumefikiri kwamba sisi tumefika, tunaweza kuomba, tunaweza kuhubiri, lakini mwisho wa siku kuna mambo ambayo yanatuzonga na mambo ambayo hayako vizuri kabisa katika maisha yetu. Halafu sasa tukumbuke pia kwamba sisi ndio kanisa. Sisi tunaomtumikia Mungu, sisi ndio kanisa. Kanisa sio hili jengo tunaloliona. Kanisa ni mimi na wewe. Unaona? Kwa sababu hiyo ni lazima tusimame katika nafasi yetu. Ujumbe huu unakuja kwa kanisa kwamba kuna mahali ambapo huwa tunajisahau, mahali ambapo tunafikiri kwamba tuko vizuri, lakini kumbe tayari umekwisha chafua mavazi. Neno la Mungu hapa lilikuwa linasema kuna watu ambao bado hawajachafua mavazi yao, bado wanayo yale mavazi meupe. Ndio hayo tunayoambiwa kwamba kuna namna ambayo tunatakiwa kuendelea kutathmini maisha yetu, kutathmini kwamba kweli jina langu mimi liko katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema tunamtumikia Mungu na majina yetu yako katika kitabu cha uzima. Lakini mara nyingi hata Yesu aliwakemea watu katika Luka sura ya 10 mstari wa 20. Wanafunzi wa Yesu walikwenda wakatoa pepo, wakafanya yale yaliyoweza kufanya, wakafanya vizuri sana. Oh, wakarudi wanashangilia, wakarudi wanamtukuza Mungu. Lakini Yesu tena akarudi akawaonya.
Mnafikiri mmefanya vizuri? Akawaambia neno hili. Hebu tusome mstari huu. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Haleluya. Akawaambia kabisa kwamba jamani, hii mambo mnayofanya, hii huduma unayofanya, usifikiri tu kwamba hapo ndio umemaliza, lakini hakikisha unapofanya, rudi, kaa chini, tathmini, angalia kazi yako imefanyika vipi, angalia kazi, je, kitabu changu, ile payroll ya Mungu, jina langu linaonekana? Je, mwisho wa mwezi mimi ni Mungu atakaposimama kuita majina, je, mimi nitakuwepo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yawe ni maombi yetu asubuhi ya leo kwamba mwisho wa siku majina yetu yawemo katika kitabu cha Mungu, na tukiitwa hata waliokuwa wanatucheka, Bwana Yesu asifiwe, hata kama wale walikuwa wanawashuhudia, hata kama wale walikuwa wanawaambia kwamba Yesu ni Bwana, Yesu anaponya, Yesu anaokoa, watasikia kwa masikio kwamba jamani, Miriam ameitwa, Fred ameitwa, Justine ameitwa, Grace ameitwa, na jina lake tumelisikia. Haleluya, Bwana asifiwe. Ninatamani hiyo siku mimi na wewe tuweko mahali pale tukiitika majina yetu, mahali ambapo majina yetu yatakapoitwa, nami jina langu likawepo, nami nikasikike nikimshangilia Bwana, nikisema na mimi Bwana nipo, nipo kabisa, nipo kupokea, nipo kabisa katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu wewe utatuita majina yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia kusisimuka kwa sababu ninaitafakari ile siku kwamba itakuwa ni siku ya ajabu sana. Jina langu litakapoitwa na mimi nitaitika. Haleluya. Asante Bwana. Basi wakati huu tutakwenda kumshukuru Mungu na kujikumbusha ili Mungu atupe neema ya kutathmini maisha yetu. Tutathmini kwamba majina yetu yawepo siku ile, majina yetu yakaitikwe. Lakini pia tusisahau kuwaambia wengine habari za Yesu kwamba Yesu mfufuka, Yesu aliyefufuka. Juzi tulikuwa tunashangilia kufufuka kwa Yesu, tukaimba, tukafurahia, lakini tukala chakula kwa ushindi kusema kwamba Yesu ameshinda kifo na mauti. Tuwaambie bado habari zile kwamba jina lako na la kwangu lile siku likaitwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kukuombea, ninataka kukutia moyo wewe unanisikiliza, ninataka kukupa neema ya Mungu, ninataka kukuintroduce kwako, kukutambulisha kwako neema ya Mungu ambayo inaweza kukuweka katika payroll ya Mungu. Bwana asifiwe. Basi tuombe, halafu tutaenda kumalizia kwa mambo mengine. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliye hai, Mungu unayeweza, Yesu mfufuka, asubuhi ya leo tunakushukuru Bwana kwa sababu umetukumbusha kwamba majina yetu yanatakiwa yawepo katika kitabu chako. Bwana, tunakutukuza sana. Bwana, tunakuinua sana. Tusaidie Roho Mtakatifu, kila inapoitwa leo majina yetu yakawepo katika kitabu chako. Tujitathmini kila tunapoingia na kutoka, kila tunapoenda kuhudumu, kila tunaporudi. Roho Mtakatifu, tukumbushe majina yetu yakaitwe, majina yetu yakawe katika kitabu chako. Tunatamani siku ile utakapoita yale majina, nasi tukakuitike, mimi na yule anayenisikiliza tukaitike Bwana, tukaitike kwa sauti kubwa, tukaitike na wengine wakasikie. Na hata sasa tunapoendelea kuambia habari hizi, tunatamani majina yao yakawepo katika kitabu chako cha uzima. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu kila anayelisikia neno hili atatamani jina lake likaitwe katika siku ile, naye akaitike. Tunakushukuru Roho Mtakatifu, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru kwa sababu unaendelea kutukumbusha, hujawahi kutuacha, hujawahi kutuacha kusema na sisi katika kila kipindi. Tunakubariki Bwana, tunakutukuza Roho Mtakatifu. Pokea sifa, heshima na utukufu.
Hata siku nyingine tutakapokwenda kukutana, tunatamani hata kama tusipokutana mahali hapa, ili tukakutane siku ile utakapoita majina yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunakubariki Bwana. Amen. Amina. Asante sana kwa kunisikiliza kipindi hiki kifupi. Natamani sana kama unaweza kutoa sadaka yako katika namba zile zinazoonekana kwenye skrini yako, basi endelea kumtumikia Mungu kwa sadaka yako. Lakini pia kama unahitaji msaada wowote wa kiroho, msaada wa kupata majibu ya maswali yako, namba nazo pia zinapita chini ya skrini yako za msaada. Piga namba hizo, hata usichoke, hata kama inatumika, endelea kutafuta. Mungu anakupenda. Jina lako litaandikwa leo. Ukiamua, jina lako leo hii hii litapata nafasi katika kile kitabu. Yesu anacho kitabu chake ambacho bado hakijajaa, kinakusubiri wewe uweze kuandika jina lako mahali pale. Mungu akubariki sana. Na wakati naendelea kufunga, ninapenda sana kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa ya kumtumikia katika madhabahu hii. Ninakushukuru sana Mungu, ninamshukuru baba na mama wa nyumba hii na pamoja na uongozi wote wa kanisa kwa kunipa nafasi hii ya kutumika. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Amen.